Na swali nataka ni share na wewe, na nilikuwa nahitaji majibu kama fans wetu ambao unatufuatilia Mnazi TV online, lakini pia nikueleze tu kwamba nina mengi mazuri kwa mwaka huu 2022, lakini I just want to ask, na nilikuwa natamani nijue mambo mengi tu kutoka kwa wewe ambaye unatufuatilia. Let's say unajua Harmonize amepakia kitu kwenye Instagram page yake. Baada ya Harmonize kupakia ile klipu, amezungumza jambo Harmonize, ambako Harmonize kuzungumza jambo pale kwenye ile clip ya video ni baada ya yeye kuweza kupakia picha ya watoto ikionyesha wakiwa wanaimba ile ngoma ya Harmonize. Baada ya Harmonize kuonyesha ile ngoma au ile klipu, akaandika "Bado nipo sana, maana hadi hawa wanaoimba wazeeke, sio leo." Unaona? Kwa hiyo na ngoma yenyewe ile ilikuwa ni ile Teacher Konde. Sasa I need to ask you, unahisi alichokizungumza Harmonize ni kweli kwamba bado yupo mpaka hawa watoto watakapozeeka? Kwa sababu hawa watoto wana age, nikiangalia kwa haraka haraka, wana age ya almost tunaweza kusema 2 years, kuna wenye 5 years, kuna wenye 6 years, 7, yani wa mchanganyiko, lakini ni watoto ni wengi kwa kweli, wengi sana na wanacheza. Lakini tukumbuke hawa watoto bado hawajajitambua. Hawa watoto kuna vitu vingi hawavifahamu. Though ukishaona mtoto anakuwa na vibe na tunapita mitaani tunaona kweli, unakuta mtoto yes, unashangaa, unajiuliza mtoto kweli hata anamjua hata huyo Harmonize anaweza hata kuvibe jamani hivi na vitu vingine kama hivyo. So nikaona tu kwa kweli ni kwa namna gani ambavyo tumeona utofauti ulioweza kufanyika kati ya hivi ambavyo vimeweza kufanyika kwa hicho ambacho watoto wamekifanya na Harmonize akaweza kuposti. So can you answer me, uniambie, je, ni kweli kwamba Harmonize kwa baadaye mpaka hawa watoto waje wazeeke? Kwa sababu hapo mpaka waje wazeeke, hapo tunazungumzia 50 years to come, yani miaka 50 mbele ndo tunazungumzia miaka 40 na mbele. Lakini kutoa tu hiyo miaka 40 mbele, hata kuwapa ile age ya wao kujitambua kufika 18 years old, bado wana miaka mingi. Tunaona ni kizazi ambacho alikuwa anakizungumzia Harmonize since the beginning, akawa anasema kwamba yeye anafanya mziki kwa ajili ya kizazi kijacho. Lakini pia hata yule producer wa Marekani aliweza kushauri akasema wasanii wa kibongo wangewekeza sana kwa vizazi, for future, kwa sababu hivi vizazi vilivyopita vilikuwa vinafanya mziki wao wa nyuma. Tunazungumzia watu wa nyuma ambao walikuwa wanafanya mziki mzuri, au ndo ambao walikuwa wana base na mziki wa kizazi kile. Lakini kizazi kinachokuja, for future, kwa vizazi vijavyo, new generation, ndo hao sasa Harmonize anawazungumzia. Kumbe Harmonize anafanya mziki kwa ajili ya new generation, afanye mziki kwa ajili ya watu wa sasa hivi au waliopita huko nyuma, no. Anafanya mziki kwa ajili ya new generation, na tumenukuu kutoka kwake na ndicho ambacho ameweza kuzungumza kwa ajili ya kizazi kijacho. So tunasema congratulations kwake, lakini na wewe pia unaweza ukachangia ukasema ni kweli Harmonize kuandika hili baada ya kuposti hiyo clip na kuandika katika Insta story yake ya kwamba bado yupo sana, maana hadi hawa wanaoimba wazeeke, sio leo. Ndivyo ambavyo wameweza kujibu baada ya kutumia hiyo clip ya video, watoto wakiwa na vibe teacher na wakiwa wanaimba. Yani hawa watoto ukiweza kuingia kwenye Insta story ya Harmonize, nazungumzia 3 hours zilizopita kuanzia ninavyokusogezea story hii, ni klipu fulani hivi ambayo inaonyesha kwa namna gani ambavyo watoto wana appreciate na wana vibe na Harmonize. So you gonna learn something ambacho pia na mimi nimejifunza, nikanukuu yale maneno na nikapata picha sasa ya kwamba kila msanii kuna namna anafanya kazi zake. That's why tunaona kina Wizkid ni kwa nini wanaenda international, kwa sababu wanatengeneza mziki wao kwa ajili ya vizazi vijavyo, na wanavyofanya hivyo sasa wanaangalia dunia inaenda wapi. So Wizkid anavyofanya ngoma yake, achana tu kwamba ni Mnigeria, no, lakini pia afanye zile ngoma Kinaija, anafanya zile ngoma kupitia lugha ya Kiingereza. Anafanya ile ngoma kupitia lugha ya Kiingereza ni kwa sababu kwa future, tukija sasa kwa mbele, kwa future jamii huku tunakuelekea wazazi wengi, lakini pia na kila mtu ambaye anapata mtoto wake anaweza kubarikiwa mtoto kwa vizazi vyake vinavyokuja, anatamani yule mtoto wake ajue Lugha ambayo itamuunganisha na wafanyabiashara, lakini pia lugha ambayo itakuja baadaye kutumika sana ili kukuza uchumi, maendeleo, yani itakuwa inatumika kwa dunia nzima ambayo ni Kiingereza. So ndo maana wanajitahidi na ndo maana nyimbo zao tukizisikiliza au wakitoa nyimbo zao unaweza kusema zinatembea. No my dear, ni kwa sababu ile ni lugha ya kibiashara. So wasanii wa kibongobongo, ngoja tuone itakuwaje. Tunatamani mengi sana kutoka kwa wasanii wetu. Sasa kazi ni kwao, wao waendelee kujipush back, alafu sisi nao tutawapa support. Bye bye.